Kila binadamu ni kichaa kwa muda fulani. Kinapoamkia kwako usimind ukaja kuua na kujiua. Relax tu kitatulia. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Ukisikia mume wako anakwambia, we mwanamke vipi, mbona unajizungusha zungusha na wigi lako kichwani kama kofia la askofu? Hujui kama watu wana njaa? Tambua unaongea na kichaa kwa muda huo. Please, usijibu kwa jazba, ukaharibu ndoa yako. Hapo dishi limeyumba mama, angalia usianguke nalo. Binadamu ni dakika mbili mbele, mara nyingi hatabiriki. Alivyo leo sivyo atakavyokuwa kesho. Ni mtu wa kigeugeu, hana msimamo mmoja na wala hana tabia inayoweza kudumu kwa muda mrefu. Asubuhi anaweza kuwa na tabia hii, mchana tabia ile na jioni tabia nyingine kabisa. Unaweza kusema unaishi na kichaa fulani hivi, kumbe wala. Ndio maana huwa tunaulizana leo umeamkaje. Lengo ni kutaka kujua mudi yako ikoje siku hiyo, ili tuone tunamalizaje siku bila kukoruzana. Akikwambia leo nimeamka vibaya niacheni. Muacheni kweli, hapo kichaa kiko kwenye piki. Katika nchi zilizoendelea, wamefika mahali hata nguo huvaa kulingana na mudi aliyoamka nayo mtu siku hiyo. Wenzake wakimuona wanajua leo brother ni mwezi mchanga, hivyo wanachukua tahadhari. Bila kuyajua utagombana kila siku. Utasikia hivi ukoje? Mbona hueleweki lakini? Sio haeleweki. Wewe ndo huelewi kwamba binadamu haeleweki. Utaishia kugombana kila wakati ukidhani mwenzako anadharau, kumbe siku hiyo ndo siku ya kichaa chake. Waliosema siku hazilingani walimaanisha hili. Ishara za kujua mwenzako kichaa kimepanda siku nyingi. Kuna mtu ukimpigia simu tu, anavotamka neno la kwanza, inatosha kuelewa unaongea na kichaa kwa majira yale. Kama shida sio ya lazima mwambie nitakucheki baadaye. Wengine wamewatimua hadi watoto wao wa kuwazaa kwa sababu ya majibu mabaya waliowapa wakidhani watoto hao hawana adabu. Ndio maana kuna wakati utasikia watoto wakisema, mshua leo yupo vizuri. Kama kuna shida tumueleze mapema kabla hajabadilika. Si mnamjua mshua huwa haeleweki wala hasomeki. Utasikia leo mama kaamka vizuri, mwambie ile issue basi. Si unajua mama hasomeki. Utasikia wanasema mama leo ni jeusi. Kuna kijana anaimba rafiki zake kigeugeu, bibi yake kigeugeu, rafiki yake kigeugeu, fundi wake kigeugeu, dereva, kondakta, mkunga, wanasiasa vigeugeu. Hao sio vigeugeu, hao ni vichaa katika majira fulani. Zitambueni nyakati, vinasema vitabu vitakatifu. Kuna mtu kichaa chake kiko kwenye mapenzi, akiachwa atatembea na kila mwanaume atakayemuonea huruma. Mwingine kichaa chake kiko kwenye pesa. Ukimdhulumu atakufuata hadi msikitini na kuanza kupiga kelele. Nilipe! Nilipe nisepe! Mwingine kichaa chake kiko kwenye chakula. Akisikia hodi anaficha chakula chini ya kiti, paka wake anakula. Mwingine kichaa chake kiko kwenye pombe. Akionja tu nyumbani siku hiyo hamlali. Ukimnyima pombe anaweza kukuchoma kisu. Mwingine kichaa chake kinaamka kikosolewa, yani anakuwa chizi kabisa. Huyu anaamini kukosolewa ni kutukanwa. Mwingine kichaa chake kinaamka kidharauliwa. Babu mmoja alishuka kwenye daladala baada ya kuambiwa mzee tema nauli. Mzee kichake kaamka. Unaniambia mimi niteme nauli? Yaani mimi niteme nauli kabisa? Vijana siku hizi hamna adabu kabisa. Simamisha nishuke. Mzee akashuka kweli. Mwingine anarukwa na akili akipata pesa. Zikiisha anakuwa mtulivu na muungwana huwezi kuamini. Mwingine kichaa kinapanda akiwa na drive. Atamtukana kila atakaye muovertake. Yaani atakayevuka pundamilia, atatukana hadi mbuzi aliyowakosa kosa barabarani. Utasikia yani bodaboda hawana akili kabisa. Mwingine kichaa chake kinaamka ukitaka kuingia chumbani kwake bila hodi. Hapendi uone anavolala gereji. Mwingine kichaa chake kinaamka kikupigia simu halafu kate mwe. Ama akutumie meseji ndefu umjibu kifupi. Mfano sasa usisahau kupitia na zile ndoo wakati unakuja. Uje nazo. Halafu mjibu pi badala ya poa. Atatamani kutafuna simu. Ukijua haya utaishi na binadamu bila shaka. Utaishi kwa amani na furaha.
Wengine wanasema kama hujaona vichaa nyumbani kwako basi jua wewe ndo kichaa. Usipoweza kuona mapungufu yako, huwezi kuyaona mapungufu ya wengine. Nyani haoni kundule. Lazima kila mwanandoa ajue anaishi na wenzake wenye vipindi vya ukichaa na utimamu. Lakini pia jiunge kwenye group letu la WhatsApp, ambalo litakuwa linazungumzia simulizi za operation za kivita na kijasusi zilizofanikiwa duniani. Lipia 5,000 tu kwa M-Pesa namba. Anza na alama kujumlisha 255 757 88 63 70. Au Tigo Pesa, anza na alama kujumlisha 255 65 99 82 764. Majina ni Form Entertainment Media Company Limited. Kumbuka, simulizi huwa zinatolewa kila siku na husimuliwa nami Ananias Edgar.